Pale pale waandishi wa habari, kwa sababu najua waandishi wa habari sio wote ndio wana usafiri wa ku yani wana usafiri wa uhakika. Mimi najua wengi tuna online TV ambazo zinaanza, ambazo kwa namna moja ama nyingine zimesajiliwa kiserikali na zinalipia, zinachangia pato la taifa, lakini pia wanaturahisishia habari zetu kufika huko. Kwa nini tusifanye draw kwa waandishi wa habari? Yani tukawapa bukubuku kwa wakacheza wenyewe kwa wenyewe, tukafanya draw, mtu mmoja akapata hata pikipiki akaondoka na pikipiki. Mzee, uongo kweli?
Kweli kabisa.
Akanambia sasa kufanya nini watu kwa cha kufanya tuwatafutie usafiri. Tukishatafuta usafiri twende Mbagala kwenye event. Sasa pale tukifika pale tutakuwa na session ya waandishi wa habari wenyewe moja. Kuna mwandishi wa habari media fulani ameshinda, si umeelewa? Yes. Sikuta basi tumekuja na kosa mbili hapa. Zipo kwa ajili ya kuwasisha usafiri twende kule. Moja ni ya waandishi. Twende pale kwa na session yenyewe, tunajua manager anajua kwa ngapi. Haya, bukubuku zenu hizo hapo. Atakayepata laki, milioni, lakini lengo pia katika hizo pikipiki za King Lion, at least mmoja, mwandishi mmoja tu ambaye akiwahi kisema bana kuna pesa, anawasha chombo anawahi, anapakiza wengine wawili, anaripoti habari na tunasonga mbele. Umeona? Kwa hiyo ile dangu hilo ni la msingi na nalifanyia kazi, na niwaombe tu kwamba tukimaliza hapa press basi chuma iko nje hapa tunaweza tukaburudika, lakini pia mwenye bahati kwa kama kuna mzee wa nini atie dua kidogo, kumshirikisha Mungu haya yanakuwa ni magumu. Ndio ya Mungu, lakini si mbaya kumshirikisha. Wewe bwana, hata vitabu vyenyewe sema mtu anajitahidi ndo anapata bwana. Kwa hiyo jitahidi, kama kuna tangazo ambalo unajua kabisa nikimpigiaga simu nikiambia leo nina mchongo, akisema nenda, mpigie tukiwa tunatoka hapa. Ehe, swali lingine.
Wewe ukipigwa kiatu, ukipigwa kadi nyekundu, wewe ndo unakuwa umechukua. Unajua zile umebeti umebeti umebeti, mkeka wa buku mbili unataka milioni 70. Sikutaka hivyo. Kwa nataka nitengeneze betting ambayo kwangu mimi pia nitaifanya kama ni siasa, lakini pia ukiweka shilingi 1,000 yako, wewe jaribu tu, jaribu tu shilingi 1,000. Utaona mwenzako anashinda, usiposhinda wewe basi utashinda kesho. Unaweza ukapata milioni 200,000, unaweza ukapata pikipiki kama hizi hapa, unaweza ukapata guta na maisha yako mengine yakaendelea. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue pia kwamba okay, faida ni nini mpaka yule mtu wa mwisho. Lakini nikaona kabisa kumbe nikifanya hivi inaweza ikanirahisishia kile kidogo ambacho nachokipata mimi nikafanya vitu vingine, kwa sababu I'm sorry to say this, lakini nyumbani kwangu ni Watanzania wenzangu na haikuwa sio vizuri kuzungumza, lakini nimejiwekea hiyo kawaida kwamba lazima nilale na change, kwa sababu nikiwa naamka asubuhi nikiwa naenda gym lazima utakuta watu pale nyumbani pale. Sasa huwezi jua mtu ametokea wapi, ndio that. Kwa ile change inakuege tu, yani kwamba okay, lazima nilale na change ili asubuhi unafanya hivyo. Kwa nikaona inawezekana kuna watu wengi sana wanahitaji, na kiukweli siwezi nikamaliza kwa kidogo ninachokipata mimi nikinunue chakula nilishe familia yangu, lakini niweze kuwa handle watu. Inawezekana mtu anaweza kuja hapa ni mtu ametoka Tegeta tu, lakini kuna watu wametoka Mbeya, kuna watu wako Mwanza, kwa nini? Kwa nikasema what if nikitengeneza platform hii nikaiweka watu wakawa wanachangiana wenyewe kwa wenyewe, lakini wanachukua huyu anachukua huyu, lakini pia mimi nitakachokuwa nacho pia niwe naongezea hapo hapo, lakini pia niziite kampuni kama hizo King Lion kwa sababu nikisema King Lion is the best motorbike, mimi sizungumzi kitu cha uongo. Kwa hiyo it means kwamba wewe utajua kabisa this is best motorbike, lakini pia kwao ni inasaidia kumfikia mtu kujua kwamba okay, ukweli ndio upo, lakini unasaidia kujulikana kwamba King Lion the best pikipiki kupitia Harmonize. Kwa means kwamba still we giving back to community, give back to society. Kwa hiyo hiyo ndio wazo lilipotokea.
Okay. Kuna watu umesikia wananong'ona huko.
La tatu hilo.
La tatu hilo. Kuna watu umesikia wananong'ona huko wanasema mbona kama Harmonize anapita tu ambako Diamond naye alipitaga huko. Aliona kama anapiga hela nyingi sana naye ameamua kujiingiza kwenye buku milioni.
Mimi sijawahi kusikia kama ana kampuni inaitwa Bukua Milioni. Anyway, but speaking of, kama nilivyokuambia, betting yangu haifanani na mtu yoyote. Ningetaka kufanya hivyo, nishapokea offers nyingi sana za betting long time ago. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa nataka nijue mpaka mtu wa mwisho anafaidika nini, ili nijue kabisa kwamba basi nitatengeneza kiasi fulani nitakachokuwa basi niwe na yule mtu wa mwisho ambaye hajashinda yule ugonjwa hospitalini. Kuna makundi tofauti tofauti, kuna machinga, kuna dereva boda boda ndo kama hivyo wanajiokotea, kuna wakulima huko. Umeona bana, so depend tu na wewe kwamba unajaribu kwa kiasi gani.
That's the main idea. Kwa hiyo kuhusu hivyo vingine kiukweli mimi majibu sina. Ingawa nimekuambia kwamba nitajibu kila, tuendelee.
Swali.
Hajamaliza la tatu.
Ngoja nimalize bwana. Sawa.
Bido.
Safari zako za kasino zimekushawishi uingize kwenye masuala ya kukua kwenye vyombo.
Swali zuri sana. Ujue bwana, ukisikia mimi nimeenda casino somewhere, but ujue labda I have a meeting, a business meetings, na kiukweli ni sio muongo, nafahamiana na wamiliki wa casinos tofauti tofauti. Kama ingekuwa casino ndo sababu ya mimi kufanya hivyo, basi ningekuwa nishafanya miaka mingi sana. So most of people, watu ambao wanafanya gambling ni watu ambao wanafahamiana nao. Kwa ukisikia bwana Harmonize tumeona casino, maybe I'll go with my wife, have a dinner, ndio kinywaji tunachokunywa bwana. Watu wa makasino kulikuwa na machifu wazuri sana wa kupika. Kulikuwa na machifu wazuri sana wanatokea si China si wapi, wanapika vizuri sana. Sasa especially vyakula ambavyo havina mafuta. So I love to go to casino, na kama sababu ningekuwa nishafanya miaka mingi sana. By the way, I don't gamble, ndio kwa gamble yangu ya kwanza milioni nitakuwa naweka 1000 moja, mimi nachungulia. Mzigo ukinidondokea na mimi naweka hapo hapo.
Naye pia nadhani ni mshikaji wako sana ambao huwa mnaambatana mnapokuwa mnaenda kasino. Kubeti pia. Milioni 500 alizosemaga kwamba ulinyang'anya wakati mkiwa kasino, sasa ndio muda wake nadhani wewe kuzitumbukiza.
Tukweli hiyo story sikia. Unajua ubaya ni kwamba mimi sio mtu wa kuongeaga sana. Kwa hiyo kitu kiwe nazungumza, natafuta tu positive way, ushaelewa, yani kwamba mimi sio mtu wa kupenda vita. Kwa hiyo ndio maana umeona sikuongea chochote mpaka kitu. Baba Levo is my friend. Huyo hata mtu umsikia anazungumza vipi, Harmonize hivi na hivi na hivi. Sasa mwingine anazungumza tu. Unajua kuna msemo anakuambia distance isikupe kiburi, kutana na mtu. Huo msemo mimi naupenda sana. Kwa hiyo napenda unakuta mtu anazungumza kama hivi kama vipi, salama, uko fresh. Mfano kama 2 weeks if I'm not mistake, kama na video moja post. Hiyo Wanene studio. Kwa hiyo bwana inda na vitu vingi. Ukiona mtu anafanya kiwe kibaya kinawika, basi ujue kina faida kwako. Kana kisio na faida kwako, lakini kana faida. Kwa mimi najaribu tu kuangalia positive, ni haiwezi kutuletea. Na umeona mambo nilivyosikia, sio mambo ya polisi ameingia hadi kwenye mtu ukimlalamika ukaenda baadaye wewe ukaonekana tu umetaki, unajua. Kwa hiyo kwa kuwa sisi ni watu wazima na tuna akili timamu and we will know how industry inavyoenda maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo we understand, tunaangalia tu ni njia gani ni nzuri ambayo kuipresent katika jamii, kwa sababu at the end of the day sisi ni vijana wa mama. Mama hapendi kelele, anataka tufanye kazi. Kwa hiyo akiona Harmonize aje, kwani ni serious? Kwa hiyo find a way. Baba Levo sana, congrats, tumeona amefungua media mpya. Unaona kwa kiasi gani naye pia anajaribu kutengeneza, kuweka mchango katika jamii, lakini pia awe naye pia mlipa kodi ili tuweze kuchangia miradi ambayo inakamilishwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nothing serious me and Baba Levo.
Okay. Sawa. Baada ya hii kuingia milioni, kuna watu ambao wanatamani kufahamu biashara ambazo anazifanya Harmonize.
Ngapi hilo? Sema muda hautotosha, nimegundua. Video. Sawa.